Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi rumihi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala nitakwenda kukufundisheni miujiza ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni miongoni mwa dawa imefichwa, lakini ni dawa moja mujarabu sana sana. Kwanza ifahamike, chumvi ya mawe yenyewe ni bukhuri, miongoni mwa bukhuri kali sana. Yaani hata kama unataka kufanya dua zako, hasa dua kali kali kama zile za kinga, unataka kumvuta mtu, unataka kuangamiza jambo, unataka kumaliza kesi, unataka kufanya nini jambo lote la kuhilaki fulani au kwa ajili ya jambo lote zito, basi itumie chumvi ya mawe, utakuta kuona majibu yake makali sana. Lakini vile vile chumvi ya mawe ndio kitu ambacho chenye madini mengi sana ya calcium. So sawa, Kwa hiyo hata kama mtu ambao anahitaji kujitibu maradhi mbalimbali katika mwili wake, anayojua na asiyojua, basi ni kuwafahamisha kwamba tumia sana chumvi ya mawe. Matumizi yake ufanyaje kama unataka kujitibu maradhi mbalimbali? Chukua itie kwenye maji, iloweke pale kwa muda fulani, afu kunywa tu yale maji yake. Sio lazima unywe maji mengi, hapana. Wewe chukua tu maji machache, yani sio lazima utie machumvi mengi. Chukua hata kama utachukua punje 5, hata kama punje 6, basi ni dawa moja mujarabu sana. Lakini vile vile inasaidia sana katika kuimarisha mifupa, kuwa na nguvu. Hata kama wale watu ambao wenye miguu yenye kuwaka moto wanashauriwa sana watu waweke chumvi ya mawe, maji mengine wayaoshe miguu yao, mengine watumie kunywa ama kuoga kabisa mwili mzima. Hii ni mujarabu, ni mujarabu, mujarabu sana. Lakini chumvi ya mawe tukija katika mazingira mengine ya kiroho, chumvi ya mawe ina uwezo mkubwa sana kuangamiza uchawi kwenye mwili ama kwenye eneo, ama kama kuna sehemu ambayo unahisi kuna uchafu wa kichawi, kuna sehemu unaangamizwa, basi jitahidi tengeneza, au unaweza ukachukua hivi ukamwaga usiku. Kwa mfano, chukua hivi mwaga usiku chumvi ya mawe, mwaga mwaga, basi ukifika asubuhi ule eneo unaweza ukafagia, ama kama kuna mchanga unaweza ukachanganya changanya tu ile eneo lile. Sasa hata kama atakuja mwanga lile eneo, hata kama kikaja kitu kibaya, hata kama kikaja jambo lolote baya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu halitoweza kudhuru ama halitoweza kukufikia pale. Lakini vile vile ni kinga na yawi, kinga mujarabu sana katika mambo ya kichawi, majini wabaya kuingia kwenye nyumba yako, basi unashauriwa. Naam, tuje kwenye ufafanuzi sasa jibu wa kufanya. Unatamani kuitumia kinga chumvi ya mawe kama kinga, haswa mtu anataka kujikinga labda nyumba yako ama mwili wako mwenyewe. Unachoshauriwa, nenda kachukue chumvi ya mawe nyingi za kutosha, ziweke sehemu, zisomee surati Yasini kama unaweza kusoma surati Yasini ama Ayatul Kursi. Lakini inapendeza sana kusoma Ayatul Kursi Yasini, yani surati Yasini mara 7. Soma ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha chukua mchanga wa eneo. So sawa, Kisha chukua mchanga wa eneo lako, yani umechukua pembe zote na katikati kidogo. Pembeni mle sio lazima uchukue pembe zote, yani ni kuzunguka tu ile eneo lako, sio lazima uchukue huku na huku na huku, hapana. Kuzunguka tu ile eneo lako, yani mle mipaka katika ile eneo lako, alafu na katikati kidogo. Kisha unashauriwa kama utapata mchanga ambao unakuwa umetoka katikati ya fungu, au kama wale watu wa baharini wale, unaweza kukuta kuna sehemu inafika wakati kuna maji yanapotea pale eneo, panabakiaga mchanga. Ukipata mchanga ule ni mali kubwa, ama la unaweza ukatumia mchanga ambao unatoka sehemu ambayo umechimba wewe mwenyewe, aidha umefika kiunoni ama magotini, ukaja ukachukua ule mchanga ukachanganya mchanga wa eneo lako, ukachanganya chumvi za mawe za kutosha. Soma hiyo ya surati Yasini hiyo mara 7, ama kama unasoma Ayatul Kursi utasoma zile Ayatul Kursi 170 ama 360. Ukishamaliza hapo, nenda kamwage eneo lako lote. Chumvi ziwe nyingi, mwaga tu eneo lako lote. Basi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hakija mchawi katika lile eneo. Hata kama unasema hii nyumba yako ama eneo lako lina tabia watu kupita pita kwa ubaya, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ananiua. Lakini huwezi kusoma, basi changanya tu hiyo chumvi za mawe, mwaga katika eneo lako, au chukua punje fulani fulani, inawezekana punje 7 au punje 21, zika kwenye lile eneo lako, zika tu kwa nia yako. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu eneo hilo halitaweza kuja mwanga, halitaweza kupita mchawi tena. Unaambiwa hata kama kuna kitu kibaya hakitakatisha pale. Unajua kuna majumba mengine unaweza kuona manyoka, mapanya, mahivi vile na wadudu mbalimbali, basi tumia sana chumvi ya mawe. Lakini vile vile chumvi ya mawe unaweza ukaitumia kwa kuchoma ndani. Sasa kwa kuchanganyisha na hivi vitu, utachukua pilipili manga, utachukua halimali pamoja na chumvi ya mawe. Ukichoma, hata kama kuna wadudu, unajua kuna wadudu labda hivi panya, ama mende, sijui wadudu gani, lakini kuna wapo wadudu wanatumika kwenye njia mbaya. Sasa wanaweza kutoa wanabeba siri zako, wanakufunga kiriski, wanakupotezea mambo na mambo mengine. Basi ukichoma, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wale wadudu wote wataondoka. Unaweza ukashangaa nyumbani kwako unaua vidudu mbalimbali, vinaanguka vidudu mbalimbali, kumbe hujui hivyo vilikuja kwa njia ya ubaya. Lakini vile chumba mawe, kama utaichukua chumvi ya mawe nyingi, kisha mtu huyo akaenda akaitia kwenye ile siki kali ya zabibu ile, ukaitumia ukaijaza mule, kisha ukaiacha ikaroana kwa muda, basi mpe mtu mwenye matatizo ya miguu kwa kamoto, matatizo ya labda kanyaga uchawi, ama mtu huyu anahisi labda mwili wake unatembea tembea uchawi, basi yeye atumie tu kujipakaa kidogo, na mengine atalamba kidogo, inaondosha kabisa kila aina ya uchawi na inafungua mambo mengi sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini pia chumvi ya mawe watu wengi tumezoea kwa ajili ya kuondosha nuksi, kwa ajili ya kuondosha mikosi, kwa ajili ya kusafisha nyota, kwa ajili ya kufanya mambo mengine mbalimbali. Chukua chumvi ya mawe nyingi za kutosha, jaza kwenye ndoo, aidha kama uchukua hata bagao kama hivi, jaza kwenye maji lita 20. Wacha kwa muda, tia mule, tia kivumbasi kidogo, tia pamoja na chukua hiyo chumvi ya mawe, chukua kivumbasi, nenda kununua dawa nyingine inaitwa habati nuksi. Iache ilowane, yani ukitia kama hivi labda ingekuwa saa 1 usiku, wacha walau saa 11 asubuhi, ikae zaidi ya masaa 8 hata 10, nenda kaoge kwa nia ya kuondosha mikosi, kwa nia ya kufungua vifungo, kwa nia ya kutoa mabalaa, kwa nia ya kusafisha nyota zako, kwa nia ya kukubalika. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakwenda kuwa vizuri. Lakini vile vile chumvi ya mawe kwa wale ambao wenye shida, mambo maradhi mbalimbali. Wengine wanasema inatibu mpaka pressure, sukari, sijui magonjwa nini nini tofauti tofauti. Utafanyaje? Chukua chumvi ya mawe kila siku punje 7, tumia zile kuziloweka maji yake kunywa. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, maradhi unayojua na usiyojua kwenye mwili wako, Allah atakupa tiba, tena tiba yenyewe mujarabu sana sana. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua TV. Hii ni ufafanuzi wa kina katika maajabu ya chumvi ya mawe. Lakini vile vile naomba usisahau kama kuna hofa mbalimbali ya vitabu kokote pale ulipo duniani, unaweza ukavipata vitabu hivi. Wewe kazi yako ni kunitafuta mimi na kuniambia unahitaji vitabu hivyo, wewe nitakuwa nataka kimoja na vitabu vingi. Vitabu ndivyo vingi. Kuna kitabu kinahusiana na jiko la uganga. Kwa mtu mganga lazima kitabu hicho ukisome. Lakini kuna Safina Nzito, ni kitabu ambacho kimekusanya mambo mengi. Kuna Tarasimu za Moto ikiwa namba 1 namba 2. Kuna Maajabu ya Mitishamba ikiwa namba 1 namba 2. Lakini kuna Maajabu ya Mgodini, Hizi watu ambao watu wa madini, watu na nini, kitabu chenu hichi kizuri sana, kinaweza kukusaidia na ikakufungulia maisha. Lakini vile vile kuna kitabu ambacho kinaitwa Uchawi wa Moto, Uchawi wa Pwani, Kubwa la Mganga. Hivi ni vitabu vikubwa ambavyo usivisome kama huna imani. Lakini kuna kitabu kingine tunafungua Hard Badil. Hii ni kitabu kimoja ambacho kama unahitaji kuijua Hard Badil inatumikaje na unaifanyaje, basi hiyo. Lakini vile vile usisahau kuna kitabu kinahusiana na Bakatia, kuna kitabu kinahusiana na hawasi za Qur'ani inaitwa Jeshi la Jabari. Lakini na vitabu vingine insha Allah, kama wewe ni mpenzi wa vitabu hivi, unaweza kukusanya vitabu 8 kwa 100,000 tu ya Kitanzania, ama vitabu 12 kwa 150,000. Hivyo niwatakieni masomo mema, lakini na tuendelee na kuifuatilia Nadua TV. Hichi ni chuo ama ni elimu maalum kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe kokote pale tulipo duniani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.